Kupitia ukurasa wa Instagram wa moja kati ya maproducer wakubwa Tanzania, hapa namzungumzia S2 Keys, amekuja kuweka wazi kupitia Insta story yake baada ya kuandika, "People don't say it in here but Komasava is one of the biggest song worldwide now. Msijifanye kama hamuoni wala hamsikii. Big shout out to Diamondplatnumz, our flag is on safe hands. Really definition of world hits." Akaja kumalizia kwa kusema, "God is good, we make it go crazy in every club overseas." So unavyoona hapa bendera kibao ameweza kuzishusha akimaanisha kwamba Komasava, ngoma ya Diamondplatnumz, ni ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi worldwide, yani ni kitu ambacho kinafanyika duniani. Sasa hivi ukizungumzia ngoma ya Komasava inapigwa sehemu nyingi sana katika nchi tofauti tofauti. Lakini pia amekuja kuweka hii video akiwa na Cherry Nkosi kutokea South Africa. Yeye amezungumza na kusema kwamba itakuwa ni video ya kwanza wanaoishuti hapa, itakuwa video ya kwanza ya binadamu kutembea kwenye maji kama Yesu. Sasa hapa sijajua ni ngoma ya Cherry kwa sababu tunajua S2 Keys amekuwa akifanya kazi na wasanii tofauti tofauti, na moja kati ya wasichana ambao wamepata bahati ya kuweza kupenetrate katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika ni Cherry Nkosi kutokea pale South Africa. So sasa hivi nataka unipe comment yako, unahisi Komasava kwenye list ya ngoma kali wewe unaiweka kwenye list namba ngapi? Lakini pia ukiachana na Komasava unadhani ngoma gani sasa hivi inasumbua nyingine kutokea Tanzania? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching.
On top of the water, flying like Jesus. Flying.
What if flying like Jesus?
Oh no, I mean walking on top of the water.
Fresh, fresh.